Guza mwenzako ama mtingize, mwambie Yesu anakupenda. Mwangalie kwa uso wake uone baada ya kumweleza hayo ametabasamu. Kama angali amenuna, usiongeze neno kwake, maana hujui atakayotokea. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nina furaha ya pekee nikiwa mahali hapa. Kwanza nikiona kanisa ambalo mko ndani yake. Nimezunguka, nimeenda makanisa yetu mengi, Dar es Salaam mpaka Mbeya, Morogoro mpaka Mwanza, mpaka kule Kahama na sehemu nyingi, mpaka ingine inaitwa West Tanzania Conference. Huko unavuka bahari naenda na ndege upande ule wa ndani. Sijakutana na kanisa saisi hii hata kwetu Kenya, labda tutajenga, lakini haipo yenyewe, haipo. Tuko na kanisa linaitwa Nairobi Central Church ambayo ilijengwa, watu wanakaa kule juu, lakini ni nusu ya hii, naweza katiwa tu hapa upande huu na ibaki sehemu kubwa ambayo wataendelea kujenga, lakini ilishajengwa ikaisha. Nimekuwa Magomeni kwa semina wiki nzima, wamejenga na ingine ikaenda juu, lakini haijafika nusu ya hii. Yaani Dodoma Kati, Dodoma Kati, ukiangalia uzito wa washiriki walioko hapa, uzito wa washiriki walioko Nairobi Central, uzito wa washiriki walioko Magomeni, sioni dalili uzito na mijengo yenyewe. Kanisa ambalo linakaribia kuwa kama hili ni Ukonga, ambayo chini ni kubwa, ni kama go down kubwa kutoka huko mpaka huko, lakini halina mijengo ya huko juu orofa. Kwa hivyo nyinyi ni very unique, nyinyi ni watu wa pekee. Kumbe watu hawahesabiwi kulingana na uzito wa makazi yao na biashara zao ama unene wa mwili, lakini ni moyo na upendo wa kujitolea. Nyinyi ni wa ajabu. Na ikiwa naamini hili ndilo kambi lenu la kwanza kuabudia hapa ndani, ikiwa sijakosea, ndio ya kwanza ama ni ya pili? Niliacha hamujaweka roof, nilikuwa hapa mwaka jana mwezi wa 6, hakukuwa na paa. Kwa hivyo kama mlifanyia makambi hapa mwaka jana kwa kanisa hili na halikuwa na paa, sasa ndio mnafanya kambi la kwanza. Na ndio pastor rafiki yangu Pastor Bomani ambaye amezungumzia juu ya sadaka ya shukurani. Kama kuna wakati unapaswa kutoa sadaka ya shukurani katika maisha yako, tena kubwa kuliko zote umeshawahi kutoa, ni mwaka huu. Tuko ndani ya kanisa kama hili ambalo ni la kupendeza. Kila mtu anakaa mahali anataka, hakuna kubanana, hakuna joto. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ukubwa wa kanisa lenu na amina yenu haziendeshani na haikaribiani, kwamba kanisa ni kubwa sana, moyo wa kujitolea ni mkubwa, amina ni kadogo, ni robo ya hiyo. Kwa hivyo mwambie mwenzako, endelea kujifunza kusema amina. Kambi letu limebarikiwa kwa kuwa na kwaya ya Light Bearers ambao tulikuwa nao mahali na mahali pengine, na nashukuru tumekutana nao hapa. Juma hili litakuwa la mibaraka. Wachungaji nimeona wamekaribishwa, msururu wa wachungaji kweli ni wengi, kwa hivyo tutakuwa tunalishana sisi kwa sisi, na nashukuru Pastor Ndora, umebarikiwa kuwa na wachungaji wengi, na naamini hata nami makambi ambayo nimeenda baada ya hii nitabakisha moja ya kule Arusha Njiro, na hakuna kambi tumekuwa wachungaji watano. Lile tulikuwa wengi, tulikuwa wanne, lakini nashangaa hapa ni kama tunaelekea kuwa 7 kama sio 8.
Mungu atubariki. Na maana si kuja hapa kuwapatia hadithi, nataka tusome neno fupi, ndipo mengine tutakuja kusema baadaye. Na fungu ambalo tutasoma la kutuongoza katika juma hili na neno ambalo tunasoma katika juma hili ambalo tutaendelea kusoma liko katika kitabu cha Mwanzo, sura ni ya kwanza, fungu ni la kwanza. Salamu za kutoka kwetu Kenya nitawapatia siku ya tatu ambayo tumepewa. Siku ya tatu ndiyo nitawapatia, na hayo mengine na kule tumetoka makambi nitawapatia siku ya tano, ili saa hizi tusome. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana. Naomba utubariki tunapolisoma neno, tupatie ufunuo. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Ninaomba mtu atusomee kwa lugha ya Kiswahili. Ninaposoma kwanza kwa lugha ya Kiingereza inasema ni Genesis Mwanzo 1 fungu la kwanza na la pili. Inasema, in the beginning God created the heavens and the earth. The earth was formless and void, and darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was moving over the surface of the waters. Kama kuna yoyote anaweza kusaidia kusoma kwa lugha ya Kiswahili. Kama kuna msomaji tusomee pale, ni lugha ya Kiswahili. Mwanzo ni 1 fungu la kwanza na la pili. Na inaposomwa naomba usikize kuliko usome wakati anasoma. Soma.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Asanti. Neno la Bwana linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Halafu Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji, sijui nasema the surface of the waters. Alafu fungu la tatu inasema then God said let there be light and there was light. Soma kwa fungu hilo la tatu.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Wapendwa, nataka tusome mafungu haya tuyaelewe. Najua unayafahamu, lakini nataka tuyafahamu zaidi ya hapo. Maana Mungu alitumia juma nzima kuumba mbingu na nchi. Yaani alikuwa na juma la uumbaji, halafu Sabato ikatokea mwisho wake siku ya saba. Na ajabu, tuna kitu kinaitwa the creation week, juma la uumbaji, the redemption week, juma la ukombozi. Halafu tunakuwa na kitu kinaitwa the drama of the ages, ambayo ni matukio ya ajabu katika dunia hii. Ndio Mungu akapanga kitu kinaitwa the plan of redemption. Mambo haya yanaendeshana pamoja na hakuna hata moja imekuwa katika tatizo ama kama ajali ama inakuwa misplaced. Mwanadamu tu ndio peke yake huwa misplaced, lakini Mungu hawezi kuwa misplaced. Biblia inasema wazi, neno linasema wazi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Swali la kwanza, na ninauliza watu wa upande huu, mtu yoyote anaweza inuka aweze kujibu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hebu mtuambie kuanzia hapa kwenda hivi, ni hapo mwanzo, ni wakati gani huo tunasoma katika Biblia inasema hapo mwanzo? Kuanzia hapa kwenda hivi, hebu mnijibu, ni wakati gani huo? Maana Biblia inasema ni hapo mwanzo. Ni mwanzo gani ule? Kunyamaza kwenu kuna dalili nzuri ya kuonyesha nisingoje kitu hapa.
Hakuna kitu hapo, hakuna tumaini, maana somo letu ni tuwe na tumaini kuu, lakini kuanzia hapa kwenda hivi hakuna tumaini ya jibu. Kuanzia hapa kwenda mpaka upande ule, kwa hiyo mahali mama anatembea, laini hizi zote mbili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Swali ni mwanzo gani huo na ni wakati gani huo? Nyinyi ndio mnapendeza hata kuliko wale, maana wale wengi wao waliinama. Nyinyi mumeamua kuniangalia, tuangaliane wenyewe, litokee lile litakalotokea. Ni kwamba hapo hakuna matumaini. Upande huu mwingine bila wachungaji kujibu, ni hapo mwanzo. Ni wakati gani huo Mungu aliziumba mbingu na nchi? Ndio mzee wangu, simama tu tuambie kwa sauti. Inua sauti kabisa.
Asante sana. Nasema kwamba hapo mwanzo ina maana kwamba kabla chochote kiwepo katika ulimwengu huu au kabla ya mbingu kuwepo, Mungu alifanya kile alichokifanya, uumbaji. Hapo mwanzo, kabla ya chochote. Asante.
Kwa hivyo ni mwanzo gani huo hapo? Ni mwanzo.
Mwanzo Mungu ndiye anajua, sisi hatujui.
Huyo ni mzee wa miaka, ana ujuzi wa kupiga kona na kuondokea hatari yoyote itakayompata. Amesema ni Mungu anajua. Kwa hivyo sisi zote, hata sitauliza mtu mwingine, maana kunyamaza ni kama kwamba mzee amewapatia jibu, Mungu ndiye anajua. Lakini Biblia ya Kiingereza ndiyo sababu nilisoma, ndipo usome pia na ya Kiswahili, meaning ama maana ya neno hilo ilipotea tu wakati ilisomwa kwa Kiswahili. In the beginning, inasema in the beginning God created the heavens and the earth. The earth was formless and void, and darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was moving over the surface of water. Inasema in the beginning. Sasa niwapatie mfano, nataka wale mnasoma muache kusoma, niwapatie mfano hapa. Niko na mics mbili. Moja niache hapa juu na niende huko mbali kidogo. Nikifika pale mwisho nimwambie dada yangu ama ndugu aliyeko karibu hapo, nimwambie kimbia pale kwa mibara hapo kwa pulpit, hapo kwa pulpit uniletee mic. Atakuja ndio hii mibara hapa, ataangalia pulpit na atachukua mic aniletee. Umetoa wapi mic? Nimeitoa hapo kwa pulpit. Halafu kuna tofauti ya kuiweka hapo ndani, na ndio Biblia ya Kiswahili inasema hapo mwanzo, mahali popote hapa. Biblia ya Kiingereza inasema in the beginning, ni ndani ya mwanzo, in the beginning. Na ndio tunasoma Revelation 1 verse 7 and 8. Yesu alisema I am the beginning and the end. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. Kwa hivyo mbingu na nchi ziliumbwa ndani ya mwanzo. God created heavens and the earth. When? When ni wakati gani? Haisemi wakati, inasema in the beginning. Yaani inasema ndani ya mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ndani ya mwanzo akaziumba mbingu na nchi. Mwanzo ni nani? Yesu akatokea akasema, mimi ndimi mwanzo na mwisho. I am the beginning and the end. Kwa hivyo, na ndiyo anasema vitu vyote viliumbwa katika mwanzo, zote, na hakuna kilichoumbwa pasipo yeye, na chochote kilichoumbwa pasipo yeye hakikuumbika. Kwa hivyo dunia hii Ndio iumbwe. Iliumbwa ndani ya mwanzo. In the beginning God created the heavens and the earth. Sasa neno linatokea la ajabu, anaendelea kusema hapa, uweze kusikia akisema, the earth was formless and void, and darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was moving over the surface. Yaani ndani ya mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi, na zilipoumbwa akaziacha. Zikaumbwa ndani ya Yesu akaziacha. Zilikaa miaka ngapi? Hatujui. Hizi siku sita za uumbaji ambao unasikia siku sita za kuumba, Mungu hakuumba mbingu na nchi, zilikuweko. Zilikuwepo. Kile Mungu alifanya, alikuja siku ya kwanza hiyo, inasema fungu la tatu, maana fungu la kwanza na la pili ina describe, inatupatia hadithi ya vile mbingu na nchi ziliumbwa ndani ya Yesu zikiwa ni formless and empty. Halafu kulikuwa na maji. Sasa mniambie watu wa Mungu, mniambie watoto wa Mungu, mniambie, wakati dunia iliumbwa kulikuwa na maji kweli? Rongo? Kujibu mtajibu, kabla Jumatano mtakuwa mnajibu. Na wauliza, alipoumba mbingu na nchi, nini na nini ilikuwa ndani? Raini hii ya kwaya mnijibu, nini ilikuwa ndani? Mujibu ilisomwa na uwe tayari kurudia. Ni nini ilikuwako ndani ya dunia? Nyinyi watu wa upande huu nini ilikuwepo? Nyinyi wa upande ule nini ilikuwepo? Msomaji wa Biblia soma.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
In the beginning, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa
ukiwa.
Niliwasifu kujenga kanisa kubwa, halafu mmenyamaza, nikawasifu. Nchi ilikuwa na nini? Ingine ya pili, watu wa upande huu ya pili, sema kwa nguvu, ilikuwa, sema upande huu. Hawa wanajibu kama Wakenya, na hapo wana ujuzi, maana Wakenya hujibu tu kitu ambacho hawana uhakika, wanajibu pole pole ili ieleweke. Wamekuambia wewe ndio una kasoro ya kusikia. Ndio sikutaka kuwauliza mara ya tatu nilipoona staili yao ni ya Wakenya, na Watanzania na Wakenya hawana tofauti kubwa. Dunia ilikuwa ukiwa na ndani yake kulikuwa na nini? Ya kwanza, sema kwa sauti. Ukiwa. Ukiwa. Ongezeni ingine, ilikuwa nini ingine? Maji. Na ingine ilikuwa, na ingine ilikuwa. Bila kwenda mbali, neno la Bwana linasema dunia ilikuwa na giza. Jambo la kwanza, dunia ilikuwa na maji. Jambo la pili, dunia ilikuwa na roho wa Mungu, and the Spirit of God was hovering over the waters. Yaani roho wa Mungu alikuwa anatembea huko na huko majini. Jambo la nne, ilikuwa ni formless and empty, yaani ilikuwa haina sura dunia. Mambo manne ya ajabu, na wale ambao mnaandika ni mambo manne, nikurudie ili ukae, maana kitambo tumefika siku ya sita, utakuwa umeelewa mambo makubwa. Inaitwa Gospel in Creation, the Creation Week and the Redemption Week. Ninakupa mambo yote mawili ndipo uweze kuwa na tumaini la milele. Ni kwamba dunia, jambo la kwanza, ilikuwa ukiwa. Dunia ya pili ilikuwa na maji. Dunia, jambo la tatu, kulikuwa na giza. Dunia, jambo la nne, Sio tu giza, Roho wa Mungu hakuwa na mahali pa kukaa. Kwa hivyo dunia haingependeza wala haikuwa na haja ya Roho wa Mungu. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Zamani nilikuwa mfuasi wa Full Gospel. Full Gospel ni wale watu wa kunena kwa lugha wakipiga ngoma, ambao ukiwaambia Bwana asifiwe, kanisa kama hili linapasuka mpaka upande ule wa hoteli watu wanasikia, hata ukiwaambia haleluya, Bwana asifiwe. Lakini uzuri wa Sabato, wanakuangalia kutoka kichwa mpaka mguu, wanapima saisi ya urefu wako, wanashangaa sambuli ya aina hii ya mtu alitokea wapi. Tena wengine wanahama, mawazo yanaenda nyumbani. Hata uambie walikombolewa wataenda mbinguni. Hakuna watu wagumu duniani ambao wana shida sana na neno la mbingu kama Wasabato. Sio ninyi, nasema Wasabato ambao ni wa huko kwetu, maana mimi sijakaa na nyinyi nijue kama ninyi ni wagumu kama hawa. Yaani Wasabato hukaa kuangalia, unafikiri kuangalia hiyo, wanaangalia wanafikiri sana, lakini hakuna kitu wamefikiri, wameenda mbali. Mambo manne dunia ilikuwa nayo. Ya kwanza, toka hapa kwa kwaya ya kwanza ilikuwa kule nyuma, jambo la pili kule nyuma, jambo la pili kule nyuma, jambo la pili upande huu, jambo la tatu kulikuwa na jambo la nne, jambo la nne na Roho wa Mungu. Jambo la tano, hiyo ingine mtaisikia. Nirudie nikiwaambia kwa wale, ukiona mtu kwa makambi wiki nzima atakuwa hapa, na hii ni wiki siku ya kwanza, hana kalamu na kitabu akiandika, tetemekea huyo mtu, na ujue huyu ni mtu aina yake ya mtu ambaye kazi yake ni kushika kwa kusikiza. Watu wa aina hiyo ninawaogopa sana. Kwa hivyo wewe angalia tu kwa kando uone mtu hata Biblia afungui, uone kalamu hana, hata kitabu hana. Na wachungaji wako saba watamwaga, watalete hapa chapati, walete kitoweo, walete tikiti maji, walete nini, mamboga yote na matunda ya kila namna. Halafu yeye ni kushika na masikio mawili. Ogopa huyo mshiriki. Naamini hayuko hapa, ndiyo nitakagua kesho, lakini ndio unaona narudia mara mbili tatu. Nakwambia dunia ilikuwa formless and empty, ilikuwa ni ukiwa. Jambo la pili, kulikuwa na maji. Jambo la tatu, kulikuwa na giza. Jambo la nne, Roho wa Mungu alikuwa anatembea huko juu ya maji. Na jambo la tano, ukisikia ukiwa, dunia yenyewe, mtu akiwa katika ukiwa ni loneliness, amebaki akiwa empty. Na hivi ndivyo dunia ilikuwa, haikuwa na sura, haikuwa na urembo dunia hii. Lakini habari njema ikaja, mpendwa, habari njema ikaja. Unaposoma fungu la tatu, neno la Bwana linasema, then God said, let there be light, and there was light. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Fungu la nne, God saw that the light was good, and God separated the light from the darkness. Mungu akaona nuru ni nzuri, na Mungu akagawa nuru akaitenga na giza. Fungu la tano, God called the light day, and darkness he called night. And there was evening and there was morning one day. Mungu akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Sasa nataka niwauze swali ambao nusu yenu kwa hii swali wataanguka na nusu mtapata. Nuru na giza, ni nani alikuja mbele? Inua mkono. Wale mnasema nuru ilikuja mbele, inua mkono.
Wale mnasema giza ilikuja mbele, inua mkono. Wale hamjui kinachoendelea hapa Dodoma, huku inua mkono sehemu yoyote, nawe uko hapo katikati, ambao uliposikia utaanguka, uliogopa. Wale mnasema ni nuru ilikuja mbele, inua mkono. Wapendwa, inua mkono, usiinue nusu. Inua mkono bila kuogopa. Asante, usiinue kwa kuogopa. Wale mnasema ni giza ilikuja mbele, inua mkono ndio nione nani nitauliza atueleze namna gani. Nataka kuona ni nani wanainua mkono, niambie giza ilikuja nje mbele kutoka wapi? Inua mkono. Yaani uoga wenu tena mnarudisha mkono chini. Mlikuwa na mikono karibu 15, imebaki mikono 6. Wale mnasema ni nuru ilikuja mbele, inua mkono. Wale mnasema afadhali sasa mmefika mikono 7. Wale mnasema ni giza ilikuja mbele, inua mkono. Giza ilikuja mbele, inua mkono. Nuru ilikuja mbele, inua mkono. At least ni kama inatoshana. Wale hamjainua mkono na mko kwa makambi haya, mnatuletea hasara, maana hamujulikani mlikuja. Kwa kusema ukweli, haijulikani mlikuja mkiwa na nia gani, maana heri ungekuwa upande huu ama mwingine kuliko kukaa hapo katikati. Neno la Bwana linasema na inaeleza mara nyingi na tumesoma, and the earth was formless and void, dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Halafu inaongeza inasema, and darkness was over the surface of the deep, nayo giza ilifunika dunia. Halafu inasema, and the Spirit of God was moving over the surface of the waters. Roho wa Mungu alikuwa anatembea huko, he was hovering. Then God said, let there be light. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru peke yake. Hakuumba mbingu na nchi, maana ilikuwepo na ilikuwa formless and empty, na ilikuwa imejaa giza na ilikuwa imejaa maji. Na Mungu alipokuja akasema, let there be light, and there was light. Aliposema nuru itokee, Mungu akaona nuru ni nzuri, na ndiyo Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Swali, giza na nuru, nani alikuja mbele? Jibu, giza ilikuja mbele, ilikuwepo. Giza haikuja, ilikuwepo. Mungu akaumba nuru. Nuru ilipoumbwa, Mungu akatenganisha giza na nuru. Nuru akaita mchana, giza akaita usiku, na hiyo ikawa siku moja. Leo dunia ingekuwa hapa mahali sasa tuko tunaongea juu ya planet Earth. Washiriki wa Dodoma Kati, Bwana asifiwe. Washiriki wa Dodoma Kati, Bwana asifiwe. Tukiita mzee wenu wa kanisa aje hapa atutolee ushuhuda, tumuulize mzee, tuambie ulimjuaje Yesu? Mzee atoe ushuhuda, atatafuta tafuta kule ataanza. Lakini Zakayo akija hapa, tumwambie Zakayo, toa ushuhuda, ulimjuaje Yesu? Zakayo atasema, nilisikia Yesu anakuja mji wa kwetu Yeriko, nikasikia anakuja, nikakimbia, nikapanda juu ya mti, nikakaa nimuone Yesu akipita, na hapo ndio tulipatana na Yesu, na akaniambia nishuke twende kwangu, na nikashangaa Mwokozi wa ulimwengu anakuja kwangu. Zakayo atatoa ushuhuda bila uoga. Sauli ndiyo Paul akiulizwa, toa ushuhuda, Sauli, wewe mwenyewe ulikutanaje na Yesu na ulimjuaje? Atasema nilikuwa naenda Dameski, nilikuwa naenda kutafuta barua ya kuua Wakristo, lakini mara tu ghafla nuru ikatokea kutoka mbinguni, nikaangushwa chini. Atatoa ushuhuda. Sasa nisaidie mpendwa, muulize huyo jirani mko na yeye hapa, muulize ulitokea wapi kuwa Mkristo? Muulize. Muulize bila kuogopa, hata kama muulize Muulize kwa kikweli, ulikujaje kuwa msabato? Ulitokea wapi? Wewe ni sambuli gani ya Mkristo? Ulitoka wapi? Kama kila kitu iko na chanzo chake, wewe ulitoka wapi? Ndio unaona ukija ndani ya kanisa wewe hurararara kwa sababu hujui maana ya Ukristo. Ndio unaona ulikuwa unaimba kwaya na uliacha kwaya, umezeeka. Wewe na Yesu nani mzee? Ulipokuwa unaimba ulikuwa ukiimbia nani? Ndio unaona unasema tunatoa zaka, unagawa kidogo, unaleta ingine, unatisha treasurer, na Mungu anaona. Na hiyo dini huko, wewe ni msabato kama Anania alikuwa msabato, lakini wewe ni msabato wa kanisa la Sabato la Anania, ambao ni kanisa la kugawagawa na kuleta uongo hapa ndani ya kanisa. Mungu ni mwema, amekataa usianguke kanisani ufe. Anajua siku ya kuanguka itakuja. Na ndio unaona kama hauna ushuhuda wa mahali ulitoka, hata hii dunia tumekaa sasa, dunia yenyewe ikiambiwa planet Earth, can you give us your testimony? Planet Earth itatokea, sijui mdomo wake huko upande gani, iseme nikwambie, once upon a time nilikuwa formless and empty, sikuwa na sura, sikuwa na umbo, sikuwa na mahali Roho wa Mungu angekaa ndani yangu. Nilikuwa nimefunikwa na giza, sura mbaya na giza ya kutosha. Fungu la tatu inasema planet Earth itakwambia, but God said, Mungu alisema, God said let there be light. Mungu akasema nuru na iangazwe kwangu, na nuru ikatokea, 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 na nuru ikatokea. Hao ndio Wasabato. Mpaka uwakumbushe wanapaswa kusema amina, mpaka uwakumbushe mara 10 kabla hawajasema amina. Na nuru ikatokea. Planet Earth itakwambia Mungu alisema nuru ing'ae katika ndani yangu, nuru ikang'aa. Na Mungu akaita nuru mchana, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Ndio unaona dunia hii huwa na mchana, dunia hii huwa na ugiza usiku. Ni Mungu alisema nuru ing'ae. Mungu huyo aliyesema nuru na ing'ae ndiye ameng'aa katika mioyo yetu leo. Ndiye ameng'aa katika mioyo yetu leo. Ndiye ameng'aa katika mioyo yetu leo. Mwambie aliye karibu nawe, ndiye ameng'aa katika moyo wako. Muangalie sura yake uone anaelewa hiyo kitu unamwambia, ana dalili ya kuelewa kitu. Hata ukimwangalia vizuri bila kuogopa, umwangalie uso wake uone dalili ya usingizi, halafu uone ni kama amechoka, uone ni kama mgonjwa, uone ni kama ana njaa, uelewe ako mbali. Oi, katika wiki hii nitawasumbua katika wiki hii. Nuru iling'aa kwa dunia. Na tangu siku hiyo, kwa sababu ya ile nuru iling'aa siku hiyo, kwa sababu ya hiyo nuru iling'aa siku hiyo, dunia hutoa matunda wewe ule na wanyama wale free of charge. Haikatazi, inapeana matunda, inapeana nyasi, inapeana matawi, kila kitu, miti imemea. Dunia inatoa maji watu wote wanywe na hailipishi, kwa sababu iliokolewa, kwa sababu iliokolewa, kwa sababu iliokolewa. Sasa nisaidie kuuliza aliye karibu nawe, wewe uliokolewa ni nini unatoa? Kama umeokolewa ni nini wewe utoa? Muulize, kama uliokolewa ni nini wewe utoa? Muulize, usiniangalie, muulize mpendwa, wewe hutoa nini? Na ndio nasikia pastor amesema juu ya sadaka ya shukurani, hata usipotolea wanadamu, sadaka ya shukurani, Mungu amesema nuru ing'ae katika moyo wako. Na ajabu ameng'aa katika moyo wako. Na sio tu kung'aa, amekupa tumaini la milele. Anasema msifadhaike katika mioyo, mnamwamini, niaminini, na maana nyumbani mwa Baba yangu kuna, na kama sivyo ninge.
Sasa naenda kuandaa, na nikishaandaa nitakuja niwafanye nini? Sasa angalia yule jirani yako vile amekaa, uone mkao wenyewe, ati huyo ndiye anakuja kuchukuliwa. Muangalie ndio uone watu ambao huaibisha kanisa la Mungu. Unakaa kama umetoka tu kibarua ya kuchoma mkaa, ni kama ulikuwa unabeba magunia ya viazi. Sasa angalia ile mkao umekaa nao, na mbingu inakuona. Amesema mahali kuna wawili au watatu na yeye yuko. Mahali tuko sasa hapa, Baba wa mbinguni yuko pamoja nasi. Angalia mkao wako, angalia hata vile unavyojibu, angalia vile unavyokaa, ndio uone ati wewe ndio unakuja kuchukuliwa. Uone vile Mungu amekuwa na biashara ya hasara kama ni kupeleka mtu aina yako mbinguni. Mwambie mwenzako Mungu anakufanyia kazi mingi ya hasara. Mwambie usiniangalie, mwambie Mungu anafanya kazi mingi yako ambayo ni ya hasara. Mpendwa, nataka nikuelezee nikimalizia kwamba ni Mungu aliyesema nuru na ing'ae kwa dunia ambao ni formless. Ukiona mshiriki ambaye anakuja kanisa asubuhi na harudi saa 8, ni kwa sababu yeye ni formless and empty, yaani ni shapeless, hana sura, amejaa giza. Ndio anatokea asubuhi asikie kwaya, saa 8 hatarudi, na sikupenda, amelala. Ukiona mshiriki anakuja saa 5 kanisani bila kujali, sikupenda, yeye ni formless, yaani ako ukiwa, hajaelewa, nuru haijang'aa ndani yake. Ukiona mwanaume anapiga mke wake, yaani anaweza nyosha mkono wake kwa mke wake, ujue hata yeye ni ana kasoro ya milele. Hata afadhali dunia iko na giza, yeye huyu ameremewa kupita kiasi. Na ukiona mshiriki hasalimu mwenzake, hamsalimu, ako na maadui ndani ya kanisa, unajua heri angekaa nyumbani na atoke kanisa kuliko kuja kuunda maadui kwa watu wa Mungu wanaoenda mbinguni. Wewe mwenyewe jihoji kama kuna yoyote hapa ambayo unadhani mpaka kwa ukoo wenu uko na mtu mko na chuki na yeye, elewa huende mahali. Hata hapa umekuja wewe ni wa hasara kwa hili kanisa, na kabla Yesu hajarudi utakuwa umeletea watu wengi shida, mpaka Baba wa mbinguni aamue aidha uokoke ama utoke. Sasa angalia mwenzako kwa sura, muangalie uone kama anafanana na hao watu wenye shida, hasira. Muangalie tu sura yake inakuambia huyu ni mtu wa hasira na hana amani. Muangalie, maana Biblia inasema furahini siku, furahini siku tena nasema. Sasa muangalie, muangalie uone kama ni mtoto wa mbinguni ama ni giza iko ndani ya kanisa hili la Mungu, na ameleta giza kwa makambi, amekaa ndani ya nyumba ya Baba, hana furaha yoyote. Muangalie bila kuogopa, halafu mwambie usilete tabia aina hiyo kanisani. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wale ambao wanamwambia Baba, nimeishi gizani mara nyingi, nimekuwa na maadui ndani ya kanisa na nje. Mimi ni mmoja kati ya wale wananunua na Sabato. Mimi ni mmoja kati ya wale wanaenda safari na Sabato. Mimi ni mmoja kati ya wale wanagombana ndani ya nyumba kwangu na tunagombana hata kazini. Mimi ndiye ninayenena maneno ya watu, mdomo wangu. Baba, ninaomba choma mdomo wangu na kara moto. Baba, tangaza nuru ing'ae katika moyo wangu. Kama unajua una kasoro yoyote ya hiyo, inamisha kichwa chako ujiombee. Maana we ndio unajijua, we ndio unajijua. Ni mara ngapi umekula zaka ya Mungu na umekuja tena ule Pasaka, unachanganya zaka na Pasaka, laana imeingia. Ni wewe unakaa umenuna kwa kwaya, kwa kanisa husemi amina, hausemi haleluya. Inamisha kichwa chako ujiombee. Na ukishaomba utasimama mahali ulipo.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Tunaimba bila kinanda. Bwana, Bwana naomba. Tunapoimba kiti chako cha rehema, ukielewa una kasoro yoyote, kuanzia kwako nyumbani, kazini, kanisani, ukielewa ulikuwa ukiimba kwaya zamani, uliacha kwa sababu ulikwazwa na mwalimu, ama mwalimu alibadilishwa yule rafiki yako akachaguliwa yule hukupenda. Ukielewa ulikuwa Women Ministries na uliacha, ukaamua ukae tu ndani ya kanisa uwe raia. Yaani unakaa dalili ya mtu ambaye ni formless and empty. Tunapoimba fungu hilo la pili, kiti chako cha rehema, utainua mkono wako juu. Pastor Bomani utakuja utoe maombi. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Bwana, Bwana, naomba usiinue hivi, inua mkono kabisa. Unapozuru wengine, usinipite.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa neema yako. Asante kwa kutukumbusha neno lako la uzima. Watoto wako tumekuja kama tulivyo, tunahitaji kutakaswa na kusamehewa. Tazama mikono ya watoto wako iliyonyoshwa, mikono ambayo inahitaji msaada wako, mikono ambayo inahitaji kuumbwa na wewe. Inawezekana tumekuja kwa kambi tukiwa tupu, lakini kwa neno lako tunahitaji nuru ikae ndani ya maisha yetu. Tutakase Yesu, ondoa changamoto za kiafya, tengeneza mwenendo yetu. Inawezekana tumejenga uadui, lakini kwa neno lako tunahitaji upatanisho. Huenda kuna huduma fulani tulizikataa ndani ya kanisa, huenda tulikuwa waimbaji tukaacha, huenda kuwa na huduma zingine tukaziacha. Kwa neno lako tuumbe upya ufalme wa amani. Asante kwa mchungaji Joshua Njuguna, mtumie tena kwa wakati mwingine. Zaidi ya yote, kambi hili likawe kambi la uamsho. Tunaomba na kuamini ya kwamba utatubebea mizigo yetu na utatufanya kuwa vyombo viteule kwa kazi yako. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.